Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Netflix bado.
Okay.
Tuko hapa na Team Zari Boss Lady pamoja na Zari Boss Lady na Diamond Platnumz hapa wameweza pia kumchamba sana mwanadada Hamisa Mobetto.
Okay.
Msemo wako bwana kwamba hawa bwana hawawezi kuongea kitu bila kumweka yule mdada.
Mtoto wa watu yuko zake anakula madili Marekani, lakini wanakuja kuweka mambo ya mabifu ya miaka iliyopita, miaka huko 10 na ngapi, miaka 6 huko ya nyuma sana, miaka ya nyuma sana. Kipindi Zari anaingia mpaka 2017 hivi ndo kidogo mambo yalikuwa ni moto, Hamisa na Zari, Hamisa na Zari, lakini sasa hivi shagapita hayo.
Sasa hivi aishapita bwana. Sasa hapa Netflix kule wameweza kuposti bwana hapa kipande cha hiyo reality show ya Young Famous and African.
Okay.
Alafu wakaja wakaandika kwamba hii hapa kwamba hili hapa funzo hili hapa funzo jinsi gani ambavyo unaweza ukatafuna Big G na bado kala karanga at the same time. Hashtag Young Famous and African. Alafu pale wameweka Diamond Platnumz kwamba hili hapa ndo funzo jinsi gani ambavyo unaweza ukatafuna Big G at the same time ukatafuna na karanga.
Sawa. Sawa.
Anasema kwamba oh, Young Famous and African. Alafu kuna ka comment hapa ka Zari Boss Lady kakaonekana, oh, kakachukua pia, wakaja wakasema kwamba and that is on period. Unaona? Sasa Zari Nation hapa akaja akasema visoswadu, kuna ujumbe wenu huku, pumbavu kabisa, unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, ila hapa papa alikuwa anakula Big G na karanga at the same time, kilichomtokea anajuta mpaka leo. Unaweza ukatafasiri hapo.
Kwa manake ni kwamba unasema kwamba unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa.
Sasa Diamond akutema
Yeye alikuwa anapiga zote at the same time. Kwa maana yake inakuwa ni ovyo ovyo kwanza. Ushajaribu?
eh?
Karanga ile Big G huwa inalainika, inakuwa ovyo ovyo, yani kwanza haina raha, na lazima ulitupe.
Inachanganyikana na karanga.
Mimi nishajaribu sana mchezo ya kijinga kijinga hayo. Sasa kurudi kwa maisha uhalisia, maana yake inatakiwa kwa mfano labda kipindi Hamisa anaingia kwa Mondi, maana yake Zari ndio alikuwa ni Big G.
Wacha tuendelee sasa ili jibu zuri lije. Anasema jibu la Zari sasa hapo uwi ndo kaua kabisa, kwa sababu Zari anasema kwamba and that is on period. Alafu akaja akasema sasa hapo karanga ndo wale visoswadu, lakini Big G ndo mama la mama, yani mama T.
Okay.
Endelea.
Kwa Mondi alitaka kuonyesha kwamba yani yeye vyote anaweza vyote, simtemi na hawa wengine wanaokuja kina Hamisa wote niishi nao.
Kwamba simtemi Zari.
Lakini mwisho wa siku sasa ikaja ikajulikana kwamba Mondi anamsaliti Zari kwa sababu alitaka kung'ang'ania vyote wakati mmoja.
Yeah.
Ndio Zari akafika tu akasema kwamba mimi siwezi kushare, siwezi kuishi maisha haya, siwezi kabisa.
Maanake Big G sasa mwisho wa siku utaitema kwa sababu ya kuaga ya ovyo ovyo.
Utaitema. Kwa maana yake ndio iliyomtokea Mondi. Kwa Mondi kwa Netflix amejaribu kuelezea haya mambo
Huyu hapa akaja akasema kwamba wanajijua wenyewe huko. Mwingia saa kwamba kwa hiyo Mondi alikuwa anachanja mbuga tu na vyote vyote.
yote wakati mmoja, piga huku na huku nini nini, yani sio kwamba kwanza niachane na huyu hapa nichukue mwingine, alafu baadaye tutafuta namna ya kumrudia. Yeye kwa anataka tu wote wote tu kwa pamoja, tamaa za hapa na pale kwamba wote mimi najua mimi mnyama hawezi kunishika. Unajua kuna zile za kujikubali kwamba mimi ni mnyama, nishacheza michezo sana ya hivi, yani hawezi kunishika mwanamke huyu. Tutakuwa naye na tutakuwa nacheza hata kitandani tupo wote, lakini niweze kujua mimi nakuwa nacheza game.
Sisi wanyama.
Sisi ama game kitambo sana. Mimi nikamata mwanamke mimi. Nikamata mwanamke nimekuwa mwanamke. Kwa maana yake anajikubali kama mimi sio mwanamke wa kukamatwa. Mwanamke ndio anakamatwa. Mwanamke anikamate mimi mwanaume, nimekuwa mwanamke. Mwisho wa siku nakamatwa ndugu yangu. Ndio kama hayo.
Leo nilikuwa naangalia kwamba trending memes ambazo ziko Tanzania kwa wiki hii, kwa wiki hizi mbili tatu zilizopita ni mimi nilikuwa mwanamke.
Sawa. Iko vizuri.
Lakini pia amefanyaje huyu?
Acha nicheki.
Amefanyaje huyu? Ile atumidoli.
Okay, okay.
Amefanyaje huyu? Salijifanya kumsoma Mange Kimambi.
Alafu sasa hivi wale washikaji wameshajitolea. Unajua wana clip nyingi sasa hivi wale wa kubeba. Wale wanaobeba wale, wengi sana.
Ukiachilia mbali tumidoli.
Ukiacha, yaani sasa hivi
Wale ambao walimbeba mdada mwembamba.
usimwambie.
Kwa hiyo sasa hivi tena wana nyingine tofauti tofauti wanazo, yani wameshajifanya anataka kununua dukani, kumbe duka sio vifaa uji. Sasa mbona siku hizi hawa mna mambo mna kazi.
Nimeona bwana ya Tanzania amefanyaje huyo? Alipanda ndege nyingine tofauti na ya Tanzania.
Yaani siku hizi yako wanakatumia.
Nikaona UDSM amefanyaje huyu? Sasa amechagua chuo lingine kwenda kuliko UDSM. Nikaona watu wa nini sijui makampuni.
Yaani siku hizi wanatumia mfano hata wakina Wolper matangazo yao sio wana nani, wanakuta jamaa kazimia wamembeba.
Afanyaje huyu?
Kafanyaje huyu? Si alijifanya kwenda kubeti
Kununua rosheni.
akashindwa kubeti Wasafi Bet, akaenda kubeti sehemu nyingine. Sasa hivi kashaliwa analia. Mambo mazuri.
Hapo mngia saa kwamba kwani kuna mtu anateseka huko jamani? Kwa saa kwamba Monde ni kiboko. Ai bwana. Sasa kwamba kwa hiyo ndo imeisha, mbona fupi? Kwa sababu kwamba ndo inavyotakiwa ili ubaki na kimuhe na kimuhemuhe. Subirini season 2. Sasa kwamba hadi uroho. Kwa saa kwamba hivi kwamba hivi mnaona ma comment ya Shedrum. Anasema kwamba show imehit globally. Kaka. Anasema kwamba Kanya na Zari Boss Lady ndo mastar wa show yote. Hebu check ma comment jamani. Zanisha nakaja akasema ni noma sana. Hata mimi nimeenda huko ni moto. Kwa sababu kwamba kumbe Tanasha ni timu karanga.
Za kuonjeshwa.
Sasa kwamba wote kwa mpigo.
Wanaishi nao.
Huyu hapa anasema kwamba kuna mtu anaibisha anasema eti imetengenezwa kama movie tu. Mimi nikajua ni kweli. Uhalisia. Sasa kwamba hapana bwana, sio kama movie, hii ni maisha yao ya ukweli. Ndio maana ikaitwa reality show. Kwa sababu kwamba mnatuchanganya bwana. Sijui tukoroge wapi sasa mwe. Kwani Marekani hakunaga waganga, tujaribu na huku maana Nigeria hola, Tanzania hola. Labda huko Amerika tunaweza wasambaratishe eti. Wanani hao?
Hamisa Loge. Labda atakuwa ni Hamisa Loge huko. Akalogee Mombasa.
Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema admini wa Netflix pumbavu sana. Sasa si anataka turudi kwa waganga tena jamani au? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Kuna mtu tunabishana anasema okay. Anasema kwamba admini wa Netflix pambe sana huyo. Nimempenda bure. Haya bwana. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. So weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi basi usiache kusubscribe.